Ndio unaona wewe unapotaka kunyoa nywele, intakana unyoe nywele aina tatu ya kunyoa. Kuna aina tatu ya kunyoa nywele ambayo dini yetu imetufundisha. Kwanza unyoe nywele yote size moja, kama walivyofanya vijana, mashallah, wote wamenyoa size moja, mashallah. Pili, unyoe kipara yote. Unaruhusiwa kunyoa kipara wewe mwanamume, lakini si wanawake. Leo kuna baadhi ya wanawake wananyoa vipara. Mtu mke wa mtu huyu, mume wake anamruhusu mke wake anyoe kipara. Kipara jamani, wanaume walivyokuwa madayuth, hawana ghera hata na wake zao. Unajua mapambo ya mwanamke ni nywele yake bwana. Mungu ameilinda nywele ya mwanamke, bado yeye ni mdogo ndo anaanza kunyonya. Unajua mtoto anapofika siku 7 baada ya kuzaliwa ananyolewa nywele, lakini anayenyolewa nywele ni mtoto wa kiume, si wa kike. Wa kiume ndo ananyolewa nywele. Ile nywele inakwenda kupimwa katika ratili, kama ni gramu moja inaangaliwa fedha gramu moja ni pesa ngapi, inatolewa sadaka. Lakini mtoto wa kike hanyolewi nywele. Mwenyezi Mungu ameilinda nywele yake, bado yeye ni mdogo sana, kwa sababu mapambo yake iko hapa. Lakini wanawake wengi wanaona haya ndio maendeleo. Jamani, maendeleo gani ya mwanamke kuwa kipara bwana? Hii ni kwa wanaume hii. Kisha ya tatu, ukitaka kunyoa nywele, iache nywele yako yote. Mtume alikuwa anaacha, hanyoi mpaka inafika kwenye mabega yake hapa. Lakini hii naye itategemea nywele aina gani jamani. Si nywele ya kila mtu. Kuna wengine wana nywele ngumu hapa, haiwezekani hiyo. Usijaribu kufuga ukaleta haya mambo, haiwezekani. Hii ni kwa wale ambao wana nywele za singa. Mungu ametuumba tofauti tofauti hapa. Ndio unamuona Mtume sallam anamuona ule bwana hajachana nywele, ameacha nywele ovyo, hajavaa nguo, amevaa haijapigwa pasi, maana yake ovyo ovyo tu. Mtume anamuuliza nini hii? Anamwambia ya Rasulullah, hii dunia nimeshaiki naye, sina haja naye tena. Mtume anamwambia hapana, nenda nyumbani kaoge, osha nywele, paka mafuta nazi, paka mafuta manake, kisha uchane, vaa nguo iliyonyooka, alafu urudi hapa. Ule bwana akaenda akavaa, akaoga, akaosha nywele, akapaka mafuta nazi, akachana, akavaa nguo nzuri, akarudi kwa Mtume. Mtume akamwambia huu ndio Uislamu. Ndio Mtume akamwambia inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, Mwenyezi Mungu ni mzuri na anapenda uzuri. Manake anapenda uzuri, anapenda watu kujitengeza miili yao, paka mafuta nazi, paka manukato. Wewe mwanamume unapotoka nje, vaa nguo iliyopigwa pasi, vaa vizuri, kula chakula kizuri, ishi katika nyumba nzuri, endesha gari nzuri, watoto wako wasome katika shule nzuri. Hujakatazwa hiyo. Kitu iliyokatazwa ni mtu kufanya israfu.